Haya ndugu zangu wa nguvu, mambo vipi? Mko poa? Leo ni siku ya tatu tangu tulivyoanza kuwapatia tiba za mimea kuku wetu, na dozi ya kuku kwa kawaida ni siku 3 mpaka 5. Kwa hiyo sisi leo tutawapa tu kwa muda wa siku 3, na hii dozi yetu leo ndo tunamalizia siku ya 3. Baada ya hapo tunawapumzisha, alafu mambo mengine yatafuata. So hapa leo tumeweka majani ya mpapai, tangawizi, limau na mwalovela. Dawa ya leo tumeweka majani ya mpapai, tangawizi, limau na mwalovela kama ambavyo mnaona. Sasa nilichotaka kuzungumza hapa, haya machicha baada ya kuichuja, tunaichuja ili kwamba hizi particles zisizuie maji kushuka kutoka kwenye kopo kuja kwenye kile kisahani ambacho kinakinga maji ili kuku waweze kunywa. Kwa hiyo tunachuja ili kuondoa haya makapi. Lakini haya makapi sasa hatuyatupi. Makapi haya tunayaanika, yanakauka. Alafu kama leo unawapa chakula, umepima chakula cha kuwapatia leo, unachukua yale makapi, chakula ambacho tayari umeshakipima kwamba hiki ninawapatia leo. Unachukua yale makapi unachanganya na kiasi cha chakula ambacho leo unakwenda kuwalisha, ili uchanganyie haya makapi yote, unayatia makapi yote kwenye kile chakula, automatically watakula haya makapi pamoja na chakula. Kwa hiyo hakuna kitu tunakitupa baada ya kuchuja. So maji wanaenda kunywa, lakini makapi haya tunayachukua, tunayaanika, yakikauka tunayachanganya na chakula chao, tunaenda kuwalisha. Nilijaribu kuwalisha hivi mabichi, wanaisikiliza ile ladha ya uchungu, lakini ukiwekea kwenye chakula wanakuwa hawana alternative, lazima wale, kama vile ambavyo wanakuwa hawana alternative maji machungu, lakini wanakunywa kwa sababu wanakula, wanakabwa, lazima wanywe yale maji. Kwa hiyo sasa nilichotaka kusema, haya makapi usiyatupe, uyaanike, alafu baadaye yachanganye na chakula ili kwamba uweze kuwapatia kuku wako na kuku wako waweze kustawi. So leo tunamalizia dozi yetu, then next week tena tutaanzishia tena dozi ya mimea. Tunawapumzisha wiki moja, wiki inayofuata tuna dozi. Tunawapumzisha wiki moja, wiki inayofuata dozi. Utashangaa unamaliza mwezi haujaingia dukani kununua dawa yoyote, na saizi dawa ni gharama sana. Wakati tunamaliza hii dawa leo, siku 2 zijazo tutawachoma chanjo ya ndui, kwa sababu sasa bado hatujawachoma ile sindano ya chanjo ya ndui. Kwa hiyo tutawachoma siku 2-3 hizi zijazo, ili kwamba waweze kuwa wamekamilisha chanjo zao 5. Na baada ya hapo ni mpeto tu, mwendo wa kulisha dawa za mimea na chakula mpaka wanaingia wapi? Sokoni, au mpaka wanaanza kutaga. Nawapenda sana, usisahau kusubscribe, kushare, kucomment, kulike. Majani ya mimea ni muhimu sana na yanakupunguzia gharama ya manunuzi ya dawa kila kukicha. Love you so much. Ciao. Kama somo limekusaidia utacomment hapo chini kwamba somo limekusaidia, na kama una kitu unataka tukijadili kwa pamoja, basi wewe andika hapo comment yako, mimi nitakiangalia then nitakuletea somo lake. Love you so much.